Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Sasa kwa sababu tunamtumia salamu za wanawake wa mkoa wa Mbeya, hebu tumpungie mikono mama yetu jamani. Kwanza kabisa kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Mbeya, kwa maana ya wilaya zote, tunazungumza tukiwa Mbeya jiji. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, na tumefikia hatua hii ya kumshukuru kwa ajili ya mambo makubwa aliyoyafanya kwa nchi yetu. Tumemsikia akitueleza ndani ya miezi 6 aliyoingia madarakani ametufanyia mambo gani, lakini pia tumemsikia mipango alionayo juu ya sisi wanawake, juu ya taifa hili na juu ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hivyo sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya tumeona tutoe tamko kwanza la kutambua kazi nzuri kubwa na za maajabu alizozifanya, lakini pia tunatoa tamko la kumshukuru. Sasa nikianza na tamko kwanza la pongezi, tunampongeza sana, amefanya kazi nyingi kubwa, na sisi mkoa wa Mbeya ni sehemu ya wanufaika wa hizo kazi nyingi. Amefanya mambo mengi kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya, kwenye miundo mbinu, kwenye kazi zote. Na hapa leo tumeshuhudia uwezeshaji wanawake, watu wenye ulemavu na pia vijana kiuchumi. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri sana mama, tunampongeza sana sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya. Sasa nitaje kwa mifano, tunampongeza kwa sababu kabla hii ya juzi hajazindua huu mpango wa maendeleo, ametueleza mambo makubwa aliyoyafanya kwa nchi hii, lakini nitaje machache yale ambayo tumefanyiwa wana Mbeya, kwa sababu nikitaka kueleza tutamaliza siku nzima hapa. Kila jimbo la mkoa huu wa Mbeya limeletewa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya barabara za mitaa au barabara za vijijini. Sasa ukisema hivyo manake tumeletewa mkoa mzima zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya barabara za vijijini na barabara za mitaa yetu. Lakini pia kwenye eneo la afya, mkoa huu tumeletewa vituo vya afya vingi vinaendelea kujengwa, zahanati nyingi zinaendelea kujengwa. Na kwa sababu tukio hili tunalifanya hapa Mbeya mjini, nitaje mifano michache ya hapa Mbeya mjini. Kata yetu ya Nzovwe, mtaa wa Ndanyela, kinajengwa pale zahanati, tumeletewa milioni 250. Kata yetu ya Itagano iliyokuwa zahanati sasa inapandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya, tumeletewa milioni 250. Lakini pia kwenye kituo chetu cha afya cha Igawilo ambacho kinabadilishwa na kwenda kuwa hospitali, tumeletewa zaidi ya bilioni 1.6. Wakati huo huo Iyela kwenye kata yetu hapo ya karibu, eneo lile la hali ya hewa, tumeletewa zaidi ya milioni 500 na sasa kituo cha afya kinajengwa pale. Kwa hiyo ndugu zangu, mifano iko mingi kwenye zahanati zetu Itezi, Iduda, tumeletewa fedha milioni 40 40 kwa ajili ya kukamilisha zile zahanati. Kwa mifano iko mingi na kazi zinaendelea. Na ninyi ni mashahidi, mmeshapita kwenye ile hospitali yetu ya Meta, mmeliona jengo jipya pale zaidi ya bilioni 9 kukamilisha jengo lile. Na ninyi pia mnaenda kutibiwa kwenye hospitali yetu ya kanda hapa, mmeona mambo mazuri pale, vifaa vya kutisha viko pale. Ndugu zetu hawana haja ya kusafiri kwenda mbali, hospitali ya taifa Muhimbili wanatibiwa hapa. Kwa hiyo mama amefanya kazi kubwa kwenye eneo la afya. Kwenye eneo la elimu, sisi hapa Mbeya mjini tutaletewa milioni 600 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari Iziwa. Na hivi ninavyozungumza na ninyi, fedha hizi zilizotajwa hapa sijaanza kuzisema bado. Hizi ni zile ambazo zilikuwepo kabla ya fedha alizokuwa anataja mkuu wa mkoa siku ya leo hapa. Lakini sasa ndugu zangu, sisi kina mama ndio tunajua changamoto ya afya, sisi ndio wauguzaji, ndio walala hospitali. Tukiletewa huduma za afya karibu, ametupunguzia mzigo kina mama wa Mbeya, na ndio maana tunampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwenye eneo la elimu pia tunampongeza kwa sababu mzigo mkubwa tunabeba sisi wanawake. Shule ikiwa mbali, we mama mtoto akiwa mdogo ndio unamsindikiza shule mpaka uanze na kumfungia chakula kwa sababu hawezi nyumbani kurudi kula.
Kwa hiyo sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na pia tunampongeza kwa kazi nzuri alizozifanya. Sasa ningeweza kueleza mambo mengi, ila kwa sababu ya muda. Kwenye miundombinu, barabara yetu hiyo ambayo tunaizungumza kila siku kwamba tunahitaji njia 4, mpaka sasa tumeshapewa zaidi ya bilioni 2 na zingine zinaendelea kuja. Padogo hapo ndugu zangu. Lakini sasa kwenye maji, sisi wanawake ndio tunahangaika na ndoo, na yeye Mama Samia Suluhu Hassan amesema atamtua ndoo mama kichwani. Sasa yeye kwa sababu ni mtu wa vitendo na sio maneno, mpaka ninapozungumza na ninyi, mkoa wetu wa Mbeya na maeneo mengine hasa hapa jiji tumepewa bilioni 2 ili mradi wetu mkubwa wa maji wa Kiwira uanze. Sasa ukianza ule, kila mama atakuwa na maji nyumbani. Huna haja ya kutafuta ndoo, kutunza maji, sijui kwenye majaba na nini. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo tunampongeza sana. Sasa yako maeneo mengi, na leo hapa mmeshuhudia zaidi ya milioni 560 zimetolewa mikopo kwa wanawake, kwa vijana, kwa watu wenye ulemavu. Yote ni kazi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na nyinyi mnafahamu vijana wetu wamepelekwa VETA kwenda kusoma. Mama Samia amewalipia fedha nyingi kabisa. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa Mbeya tunampongeza sana sana kwa kazi nzuri alizozifanya. Lakini sasa niingie kwenye shukurani kwa hizi fedha ambazo zimekuja kama mgao wa ile trilioni 1.3. Fedha hizi ambazo zimetajwa hapa, mkoa wa Mbeya peke yetu tumepewa zaidi ya bilioni 16 peke yetu mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo wanawake wa mkoa wa Mbeya tukisema tunafaidika kwenye eneo la afya, kwenye eneo la elimu, ni kwa sababu tumeona mambo mazito hapo yaliyotajwa kwenye kile kitabu. Ndugu zangu, mimi nimesoma kwa niaba yenu. Sasa wacha niwaeleze yaliyomo mle. Shule za sekondari kama alivyosema mkuu wa mkoa, hapa Mbeya mjini 87 na maeneo mengine jumla yake bilioni 9 mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuzitafuta hizo fedha kuhakikisha hata sisi wana Mbeya zinatufikia. Tunamshukuru sana. Sasa hapa Mbeya mjini, kwa sababu ndipo tunapotolea tamko, peke yetu tumepewa bilioni 1.74 ili tujenge madarasa 87. Watoto wetu wasihangaike na sisi tusihangaishwe kwenye michango. Kina mama mmefurahi hamjafurahi? Ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wagonjwa tena, kwa sababu mzigo ni wetu sisi kina mama, tumeletewa fedha milioni 420 kwa ajili ya mashine ya x-ray, mashine ya mionzi kule hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo. Maana yake ni nini? Hatuna haja ya kutafuta hiyo huduma kwenye hospitali binafsi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea milioni 420. Lakini ndugu zangu, yametajwa hapo mambo mengi na ningesema niyataje yote hatutamaliza. Lakini sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mbeya, tunamwahidi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan maelekezo aliyoyatoa kuhusu matumizi ya hizo fedha. Sisi kama wananchi kwenye kata zetu tutahakikisha tunafuatilia madarasa mangapi yamekuja kwetu na yanajengwa wapi. Tukishafuatilia yanajengwa wapi, pia tutafuatilia ni hela ngapi zimekuja hapo, ili tija ionekane katika fedha anazozitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa Mbeya siku ya leo tunatoa tamko la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunatoa tamko la kumshukuru kwa kazi nzuri anazozifanya. Na kwa umoja wetu, kwa niaba ya wanawake wote, kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, sote tunapiga makofi tukimwambia mama asante sana.
Naam, asante sana, asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini.